Naam, kwingineko basi kurejelea ile taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele. Mwenyeji mmoja kutoka kaunti ya Kakamega amerejea nyumbani baada ya kuponea chupuchupu risasi za watendi wa Alshabaab wakati wa mauaji ya watu 28 kwenye basi la Mandera. Mtu huyo kwa jina la Atibu Osinga ameisimulia KTN Leo kuwa alikuwa miongoni mwa abiria kwenye basi hilo wakati lilipotekwa nyara. Mwanahabari wetu wa Kakamega Francis Ontomwa amefika katika kijiji cha jamaa huyo na hapa anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Tele, furaha tele, kwa boma lote furaha.
Ni furaha ya aina yake kwa wakazi wa kijiji hiki cha Shianda. Mwana wa kijiji hiki Atibu Osinga ameepuka jinamizi lililowaua abiria wenzake 28. Mmoja baada ya mwingine wakawa wanaingia katika boma hili kusikiza masimulizi yanayozidi kuwaacha tutwe.
Amri na ninyenyekee, nikana kwamba nataka kulala chini, lakini bado walikuwa they concentrated kwa wale ambao walikuwa ndani ya gari. Sasa vile nilienda nataka kana kwamba nataka kulala chini, nienda karibu na kichaka ambacho nilijifinyilia ndani. Kulikuwa na miiba, lakini sikujali hayo, nilijifinyilia ndani na kutokea upande mwingine wa kichaka na I mean those shrubs, eh. So kuna sharabu hapa kidogo, sharabu hapa kidogo. So ukipata sharabu unaingia ndani. Sasa niliingia ndani ya hiyo sharabu, ikatokea kando nini, the other side ya hiyo sharabu.
Picha za mkasa aliyohusika kwa sasa umesalia bayana akilini mwake.
Sasa baada ya kukwea huo mti mpaka kileleni, nikaweza nikakuwa kwa ile nafasi ya kutazama vizuri yale matukio yote. Sasa ndio hawa baada ya kupangwa, tukawa na mazungumzo kidogo baina yao wenyewe kwa wenyewe, na wakaamua sasa, mmoja akaenda sehemu nyingine ya safu na mwingine sehemu pande nyingine ya safu. Sasa baada ya muda kidogo wakaanza kuwafyatulia hawa risasi kwa vichwa moja kwa moja, wanaaga, ukiona ubongo ukimwagika, damu ikimwagika, lakini kwa juu ya mti inabidi uvumilie tu.
Siku ya mkasa huu wasiwasi ulianza kuwaingia jamaa zake walipopata habari kupitia vyombo vya habari.
Jaribu ukimpigia simu haingii. Sasa nikapata message, "You tried to call me but I was unreachable. Please call me back." Sasa nilipompigia simu nini ilikuwa inaingia na mtu ashiki.
Tunapomuuliza ikiwa bado ana nia kurejea Mandera hali itakapoboreka, Osinga na mkewe wanasema
Arudi huko mimi siwezi kubali kwa vile amenusurika.
All over the country, but nothing to do with the northeastern part of Kenya.
msukumo wa kuboresha maisha ya aila yake ulimsukuma Atibu Osinga kuelekea eneo la Mandera ili kuendeleza taaluma yake na kusaidia familia yake. Lakini matukio ya Jumamosi iliyopita sasa yamekatiza ndoto hii. Francis Ontomwa, KTN Leo, Shianda, Kakamega.